Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu naitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Kwa upande wa klabu ya Yanga kwenye upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika, wanakwenda kukutana na klabu kongwe Al Hilal, hasa pia wamekuwa na mafanikio makubwa kwenye upande wa michuano ya kimataifa. Sasa kwa upande wa klabu ya Al Hilal tunafahamu wana kocha ambaye kama ambavyo tunafahamu kwenye upande wa makocha ni moja ya watu ambao wanakuwa wanaisaidia klabu kuweza kufika kwenye sehemu ambayo inahitaji. Tumekuwa tunaona pale klabu ambapo inafanya vibaya, basi tunaona makocha wanatimuliwa moja kwa moja, kwa sababu tunaamini zaidi kwenye mbinu zao kwamba ndio ambao waamuzi wa mchezo husika. Sasa hapa kama kawaida kila mmoja anafahamu si jina geni. Kwa upande wa Jean Florent Ikwange Ibenge, nikwambie kwamba tu ni kocha ambaye ni wa makombe, hasa pia amekuwa na historia nzuri kwenye michuano ya kimataifa. Niwaambie tu kwamba Ibenge amezaliwa tarehe 4 mwaka 1961 mwezi Disemba huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na sasa anaifundisha klabu ya Al Hilal. Sasa hapa tunakwenda kufahamu vizuri, hasa pia kuona mbinu zake na namna ambavyo klabu ya Yanga watakwenda kumzuia. Ibenge ni muhimili mkubwa kwenye soka la kushambulia. Ni kocha ambaye anahitaji kila timu ambayo anaifundisha iweze kushambulia kwa kasi zaidi. Kwa hiyo na pia anapenda kuwatumia mawinga, ni kama ambavyo mfumo wa klabu ya Yanga namna ambavyo ulivyo. Kwa hiyo mfumo wa Ibenge namna ambavyo anautumia ni sawa sana namna mfumo wa klabu ya Yanga namna ambavyo wanakwenda. Kwa hiyo ni soka ambalo litakuwa ni zuri kweli kweli, na niweze kumtazama Florent Ibenge kwenye vilabu ambavyo amevifundisha na mafanikio yake yako vipi. Lakini kwa upande wa Ibenge, mbinu zake amekuwa anapenda kutumia mfumo wa 4-3-3. Huo ndio mfumo wake pendwa zaidi kwenye karia yake ya soka kwenye vilabu vyote ambavyo amevifundisha. Ibenge amefundisha klabu ya AS Wakule, amefundisha Dewao, amefundisha klabu ya Shanghai Shenhua mwaka 2012 huko nchini China, lakini pia timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mwaka 2014 mpaka mwaka 2019. Wakati huo pia mwaka 2014 mpaka mwaka 2021 alifundisha klabu ya AS Vita, baadaye mwaka 2021 akajiunga na klabu ya RS Berkane ambayo aliweza kunyakua ubingwa wa kombe la shirikisho. Sasa tukienda kwenye upande wa mafanikio, tunafahamu kwamba upande wa timu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kipindi ni kocha pale Ibenge, kocha mkuu, ameweza kufikisha Kongo African National Champions, lakini pia African Cup National alishika nafasi ya tatu mwaka 2015, lakini pia ameweza kuchukua ubingwa ndani ya klabu ya AS Vita mara tatu msimu wa 2014 15, 17 18 na 2020 21, lakini pia Super Cup amechukua mwaka 2015, akaifikisha fainali mwaka 2014 ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia fainali ya kombe la shirikisho mwaka 2018. Ndani ya klabu ya RS Berkane tunafahamu ni bingwa wa kombe la FA, lakini pia bingwa wa kombe la shirikisho msimu uliopita wa mwaka 2021 2022. Ni moja ya makocha ambao wanalipwa fedha nyingi ndani ya soka la Afrika kutokana na namna ambavyo amekuwa na msaada mkubwa ndani ya klabu ya Al Hilal. Ya maana kwamba Florent Ibenge ni kocha ambaye amekuwa ni kocha wa makombe, hasa pia kuzifikisha vilabu mbalimbali kwenye sehemu sahihi ambayo wanakuwa wanahitaji. Na huyo ndio Florent Ibenge mwenye historia yake kwenye soka la Afrika. Si mgeni, ni kocha mkubwa, ni kocha mwenye mafanikio. Kwa hiyo ukiona Al Hilal wamemchukua kocha namna hii, ya maana kwamba wanataka kufika sehemu sahihi, sehemu ambayo pia Yanga wanahitaji kufika, lakini tayari kuna kocha ambaye yuko vizuri kweli kweli. Kwa upande wako, historia ya Florent Ibenge namna ambavyo ilivyo na mafanikio yake kwenye soka kwenye vilabu ambavyo amepita, unadhani atatoboa kiurahisi mbele ya Yanga au mechi itakuwaje? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Hii ni Swahili Media, ni kombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.